Haya basi, tuangazie Chapa Dimba kabla ya kuangazia mashindano ya volleyball mengine, manake naambiwa kwamba taarifa hizo ziko jikoni zinakuja, kwamba kaunti ya Nairobi imezindua rasmi hii leo mkondo wao wa Chapa Dimba, ikiwa timu nne za wanaume zitakuwa zinashiriki pamoja na timu nne za kike, jumla ni timu nane. Kaunti Nairobi ina nafasi ya kuchagua timu mbili tu kuwakilisha kaunti hii katika mashindano ama fainali za dimba hilo la Chapa Dimba tutakaofanyika katika eneo la Kisumu ama kaunti ya Kisumu. Timu moja ya kike na nyingine ya kiume zitakuwa zinawakilisha. Mwanahabari mwenzangu Ivy Terry ametembea katika eneo la ni Jacaranda nadhani na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Niko hapa katika uga wa Jacaranda, mahali ambapo soka za Chapa Dimba katika kaunti ya Nairobi zimezinduliwa. Fainali zitaandaliwa siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili katika uga wa Dandora. Timu 8, 4 za wasichana na 4 za wanaume zitakuwa zinashiriki kupigania ubingwa wa Chapa Dimba kaunti ya Nairobi. Soka hizi pia zimekuwa zikienea kaunti mbalimbali katika taifa la Kenya na fainali za kitaifa zitaandaliwa Kisumu baadaye mwakani. Bila kupoteza muda nitaweza kuzungumza na mwakilishi wa FKF aweza kutueleza tu zaidi. Karibu sana kwenye Zilizala Viwanjani. Anza na kujitambulisha jina lako.
Shukran sana. Kwa majina najulikana kama Dickson Doyo, katibu mkuu shirikisho la kandanda tawi la Nairobi East.
Wewe kama mwakilishi wa FKF, tueleze tu umuhimu wa kandanda hizi mashinani ni upi?
Umuhimu wa kandanda hizi haswa kama ambazo zimeorganiziwa na Safaricom ni kuweza kutuletea vijana pamoja na kuwapatia hiyo nafasi ya kuweza kuonekana na pia kuweza kukuza vipaji zao.
Pengine siku ya Jumamosi na Jumapili mashabiki watarajie nini? Timu ngapi zitakuwa zinashiriki? Ni kipi kitakachokuwa kinaendelea kule Dandora?
Vile unaelewa Nairobi ni pahali kunachezwa mpira sana, na katika hii edition ya Chapa Dimba matimu ambazo zilijiandikisha zilikuwa ni kibao, so inamaanisha kwa zile chache zimebakia tunatarajia high quality football, kwa sababu kulikuwa na mnyang'anyiko ile mzito kabisa, ndio tuweze kubakia na zile chache. Inamaanisha tutakuwa na mechi mzuri katika zile timu ambazo zimeweza kufika fainali. So sisi ni kujaribu kukua pale, kujaribu kuona talanta ya vijana wetu.
Asante sana na kutakia kila la heri.
Shukrani.
Naam, huyu amekuwa ni mmoja baadhi ya wawakilishi wa FKF akitueleza tu kwamba timu zitakuwa nani, lakini baada ya siku mshindi lazima atangazwa. Fainali zenyewe za soka hizi zitaandaliwa siku ya Jumapili. Na pia tu nitaweza kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wako mtaani, watueleze tu jinsi wanavyojihisi wakati uzinduzi huu umefanyiwa na kipi ambacho tunatarajia siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Karibu sana kwenye Zilizala Viwanjani. Anza na kujitambulisha jina lako.
Mi kwa majina naitwa Bill Clinton. Yeah.
Atueleze wewe kama shabiki wa soka, uzinduzi kama huu wa siku ya leo una manufaa gani kwa nyinyi kama wakaazi wa eneo hili?
Kwanza naweza sema unaona kama hii area ya Jacaranda kuna vijana wengi wenye wako na talanta. Kama mimi ni mchezaji nachezea Jacaranda Bunge FC hapa hivi. Sasa unaona tukipata nafasi kama hii ikuje kwa area yetu sana tunashukuru juu unaweza pata wiki mbili ama hivi ama miaka zingine mbili, hata mchezaji mmoja akitoka hapa acheze ligi za nje ama KPL ya Kenya, tutashukuru tu.
Umeniambia kwamba wewe ni mchezaji, wewe ni mchezaji wa timu gani?
Nachezea Jacaranda Bunge FC
Na hiyo Jacaranda itakuwa kwenye fainali za Chapa Dimba siku ya Jumamosi na Jumapili.
itakuwepo.
Kwa mashabiki wenyu nyumbani, watarajie kipi? Mnaenda kuchukua ushindi kwa sababu lazima ni timu 8, lakini mshindi atatangazwa baada ya siku 2. So mashabiki wenyu wakiwa nyumbani watarajie nini?
Unajua expectations ya mafans inakuanga so high. Sasa home support pia inakuanga fiti sana. So to our fans naweza waambia tu wakuwe tu na positive thinking na definitely we will win.
Pengine wewe kama mchezaji wa mashinani, changamoto ambazo unapitia wakati unacheza hizi soka, changamoto zipi? Tueleze tu ni baadhi ya changamoto ambazo wewe kama mchezaji ambaye uko mashinani unapitia.
Sasa unajua hapa hivi Kenya mostly we are not financially stable. Sasa unapata saa zingine we ni mchezaji kama mimi, hauna training kits, vitu kama hizo. Saa zingine unajua huwezi ingia kwa ball ukiwa empty stomach. Yeah, at least Kama mtu anaweza chip up support vitu kama hizo, at least players wanaweza kuwa na morale ya kucheza.
Na pengine kutoka kuchezea Bunge, umesema Jacaranda FC, ungetaka kuchezea pia timu gani nyingine, aidha nchini ama hata nchi za nje?
Mostly hapa hivi Kenya, timu yenye ningependa kuchezea ni Gor Mahia first of all. Kwanza a mentor of mine Benson Omala, ningependa kuwa player kama yeye. Yeah.
Asante sana na kutakia kila la heri.
Asante.
Na huyo ni mchezaji wa Bunge FC anasema, Jacaranda FC anasema kwamba angetaka kuchezea timu ya Gor Mahia na anasema kwamba anamshabikia sana mchezaji Benson Omala. Bila kupoteza wakati, wacha pia nizungumze na shabiki mwingine atueleze tu pia maoni yake. Karibu sana kwenye Zilizala Viwanjani, anza na kujitambulisha jina lako.
Mimi kawaida naitwa Nuru Okanga, kijana mchapakazi. Yeah.
Tueleze uzinduzi wa leo una maana gani kwa nyinyi kama wakazi wa eneo hili?
Uzinduzi wa leo ni kumaanisha ya kwamba Safaricom inatambua wachezaji wa Jacaranda ama inatambua ile timu iko Jacaranda, na sisi tumefurahi kwa sababu hii bunge ya Jacaranda hatupigi siasa peke yake, tuko na wachezaji lakini hawana support. Na Safaricom ikikuja kufanya vitu kama hizi, sisi kama mashabiki wa hii timu ambayo tumesimama nayo, kitu kidogo ambayo tunapatanga tunaisupport. So hapa Jacaranda tuko na wachezaji ambao wanaweza cheza mpira mzuri, na sisi tunashukuru Safaricom kwa kuleta kitu kama hii, na tunatarajia mambo makubwa kutoka kwa timu yetu. Wenye mchezaji amesema kwamba angetamani achezee Gor, pia kuna wale ambao wanatamani kuchezea FC, Tusker, Mathare, Kariobangi, lakini ile energy ya kufika pale ndio hawana. Namba 2, lazima timu zetu za hapa Kenya zile ziko kwa Premier League ziweke mikakati za kutoa vijana mashinani, si ati wanachukua kulingana na jina, ati baba yako alikuwa nani, ati sijui shangazi yako ni nani, ndio wewe unaenda kucheza pale. Hapa Jacaranda tuko na vijana wale wanaweza simama na Gor na wacheze game mzuri, lakini ile connection ya kufika pale juu ndio hawana. So I think naweza sema safari ndio imeanza, na hiyo siku ambayo tutakuwa huko tukicheza, tunaomba ma legend wa hizo timu zote wakuwe pale, waangalie bunge ikicheza mpira, waone wanacheza namna gani. Yeah.
Asante sana. Naam, hayo ni baadhi ya maoni tu kutoka kwa wakazi wa eneo hili. Wanasema kwamba kuna talanta nyingi mashinani, ila kwamba wanakosa nafasi na wanaomba vijana pia wapewe nafasi. Kumbuka kwamba fainali hizi zitaandaliwa katika uga wa Dandora. Timu 8 zitakuwa zinashiriki, 4 kwa vijana na 4 kwa wasichana. Na siku ya Jumapili ndipo fainali itakapoandaliwa na mshindi kuteuliwa kutoka uga wa Jacaranda. Jina langu ni Ivy Terry, kwako studioni.
Haya basi, shukran sana Ivy Terry kwa taarifa hiyo, na sijui.